Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Salamu zako nazo ustadha suruali ustadhati sasa ustadhi ni ustadhati huwa kusema mimi maulidini hauogopi wewe kutungiwa dirishani ukisodesha watu mibo wataka tuyataje? Kuna tofauti gani ukiwa basha na shoga? Hakuna tofauti. Kwani shoga itiazana na kwa shoga huwa lazima awe na basha. Hukushikwa wewe kutunga dirishani ukisodesha watu mibo, mtu mzima hayawani mguu nusu, ukiteta kunaenda mimi una yako tele. Mungu yukuadhibu polepole, huyaoni. Huyaoni. Kisha mimi na wanao tuna tofauti gani? Wanao hufanya nini? Hawazani wanawake. Hawazani wanawake mpaka mabasha wakia pia wanakawazania mashoga. Hayo huyaoni, wataka kuyaona ya wana ya watu tu. Basi kwa taarifa yako nilikuwa sitaki kukujibu ile siku ulipoenda kunena siku ya pili, habari nilizipata. Badala ya kuvaa madera na zi crop top na nguo za wanawake mmetia na nywele. Haicho kiwingu chako ndo niete mguu mmoja wewe usiokuwa na haya. Walemavu wawili akitezewa ni andama, watu wazima mutakufa kwa saa zenu. Mauti yenu hayatotoka kwa sababu yangu, hayatotoka mikononi mwangu wala kwenye midomo yangu. Mungu tu ndo atawatosha. Mtakatoa ziungo mmoja baada ziungo kimoja baada zingine. Mahayawani nyinyi mliofanya yenu sasa yao matamani sisi tufe mupate nyinyi uwanda, hamupati sasa lenu nkaburi. Ngumoya hasidi mtu mzima, badala ya sukari Mungu takupa na maradhi mengine, pressure, ufe ufe ukifizana kwa kuniingilia mimi kwa kosa gani? Nitafirwa mkundu ni wangu wewe kushika ukisongesha watu makende wewe yako uyaone uliofanya zamani, hukufumaniwa ukisonga watu ukisongesha watu makende, fanya na masaji, kila mtu ayayua mwema na muovu. Walikuwa takai aibu ya miaka 15 itoke, basi ndio kutolea usiokuwa na haya. Wanakusema mimi maulidini kwa lipi? Na tuna tofauti gani? Wanaouzanya wanawake, wanaofanya ya kufanya yote hamuyaoni. Una na wajukuu angalau wanao tushayajua yao. Sitaki kuyataya mengi ya wanao, twayajua. Takutaya wewe hasidinari fisada motoni. Mungu kuadhibu gumoya na bado atakufuata kila mtu. Beni shekhe kweli hakuambiwa mfate mtu kwa kejeli, ungenifuata kwa uzuri. Wanitangaza mimi uovu tena kwenye maulidi usiokuwa na haya. Basi habari zako nilizipata, alikuwa sitaki kukujibu kwa sababu pale nilikuwa nimevaa dera. Takuonyesha kwamba na mwenyewe mmesonga hizi, sisi tutakufa. Mtu mzima na kushangaa ama alikuwa atakutrendishwa, manake yako mwenyewe si kidogo, ya wanao mwenyewe si kidogo, si wanaume si wanawake. Wanawake wafanya statement yangu najua tutapambana wapi na wapi, wakati mimi sianiki, sisemi ya watu, sisemi yako. Mbwa wewe, mtu mzima usiokuwa na haya wala hujui vibaya. Nikipita waka paka chini wazunguka wanaangalia matako mara ngapi? Shekhe ama shehuna, mbwa wewe usiokuwa na fadhila. Kisha nyinyi dini iliwatuma muje mkajeli watu, hiyo si dini. Sasa kama nyinyi viumbe mliombwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimtuma Lut aje akazungumze na mashoga kwa polite. Nyinyi nani? Viumbe dhaifu. Wewe mwenyewe ni dhaifu hapo ulipo, hukufumaniwa. Imani yako haikuwa dhaifu, ukaenda kumsondesha mwanamume mwenzako kende. Wayakalia leo wataka kuzungumza yangu, sawa basi, yako yashapita, ushaenda kama kumba toba, hujui Mungu amekusamehe. Ya wanao, ya wajukuu zako wamatiana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.